Umeyafunikia mwamvuli, basi yanaonekana. Yanaonekana, mkate mkono huyo. Tapeli kama nini huyo? Kata mkono. Na wanaume wewe tutakata mkono wewe. Kata mkono wewe, mkate. Washatoa mimba za watoto wao hao. Washatoa mimba za watoto wao, gagaziko kwenye shughuli. Hapo ndo panapo mitihani, eti waumini hao. Posa miaka mitatu wasitoe mimba. Mchumba wake huyo, mchumba wake anakuja, mtu anampakia kwenye Vespa, anatoka naye mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo. Mchumba, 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 mpaka watu wanapishwa ndani. Mama mtu na baba mtu wako ukumbini, wallahi wanawapisha watu eti kwa kuwa wachumba zao. Mnasemaje? Tena hujide kujiita majina anti anti, si nani, si jina, ufuska tu basi. Bamkwe mtu tamuona. Bamkwe, ha, karibu mkwe wangu eh? Oh, kashatoa pesa tena, kashatoa pesa ndo kapewa kibali cha kuingia humu ndani. Fukuza! La. Katoa pesa za nini? Katoa pesa za kupiga ngoma au? Mwambie hapa ba mkubwa, hatukutaki kukuona hapa mpaka utakaposema shughuli tayari. Ikiwa kuna matatizo tutakwambia sisi na simu tutakwambia kwamba tunaumwa au vipi. Midamu mnakaa naye mle ndani kwa kuja kuja kila wakati akaja akachungulia fitna. Hakika kidogo kaja na kihonda tena anti Musne mwenzio kaja. Mwenziwe wewe unakubali kama mwenziwe huyo? Mwenzio kaja huyu. Alafu ndo inapofikia watu wakaja wakataka kutoa mimba. Wao wenyewe walikaribisha ufuska ule na uadui ule waliyafanya dhahiri. Je, kwa nini Mwenyezi Mungu naye asidhihirishe? Anadhihirisha Mwenyezi Mungu vitwa. Yalifanywa chumbani, anatoka mpaka ukumbini. Dhahiri dhahiri tu. Hakuna mchezo. Nabaki manake yashaharibika mambo, tutayatengeneza. Nyie mnaweza kuyatengeneza yeye kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mtengenezaji, sani yakulu masnui, mtengenezaji wa kila kilichotengenezwa. Alikwambieni Allah msiyafanye haya, leo mnayafanya eti mnajidai mnatengeneza. Ndoa za kukamatia zimekuwa ndio ndoa zetu. Tutamweleza nini Allah? Ramadhani vishungi vyembamba, kila mmoja kajitia analolitaka, macho hayaonekani kweli. Siku ya Ramadhani usije ukachagua mchumba kigezo dini, utaathirika. Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume. Sije ukasema mchumba wangu Ramadhani we. Unakuja kuolewa, inafika muda mbona hutaki kuvaa kama nilivyokuona mnavaa, unavaa vizuri na madarasa unakwenda. Kwani mimi uliambiwa shehe? Mimi uliambiwa shehe? Maana yake nilikuona unavaa na nini na nini, mimi nikavutika kwa hiyo hali yako na juhudi yako ya dini. Ule ulikuwa mwezi wa Ramadhani ushakuishia, ushaumia, umeteketea. Huyo si mke tena huyo. Huyo si mke huyo, mpe. Nini talaka maana yake? Si mke huyo, mpe. Humwezi. Sijasisitiza kwamba ikawa tena watu waachane, maana sio kwa kasema watu waachane. Natoa mifano hiyo. Hali ngumu. Tuweje leo sisi tutakwenda vipi jamani? Tutafikia wapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutakwenda vipi kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inafika muda mtu miaka mitatu uchumba, machafu chungu mzima, mpaka watu wanapigana masimu, mwari kupewa simu. Mwari, mtoto mwari anapewa simu. Tunasema hivi vitu si haramu, lakini kwa mazingara mtoto mwari kuwa na simu ni tishio, kama ulompa bomu. Nasema hebu nioneni wabaya leo. Leo mtaniona mbaya mimi. Lakini wallahi mtoto mwari kama hajatulia, na hata kama akatulia, lazima aangaliwe vizuri kwa kupewa simu. Na leo tumeona simu hiyo, mtu ende mwangalia mama yake kwa simu.
Imani hiyo tutapata wapi? Vipi tutakuwa waumini wa kweli sisi? Kwa kuwa mama yake mtu kampelekea chakula na nini, anasema si vipo vyakula? Vipo. Basi kama vipo mama, mimi tena tutaonana tena. Kaishamsalimia kwenye simu. Ingelikuwaje wewe na mimi unataka ziwa la mama udogoni? Mama akasema kwamba muulizeni bwana anataka kunyonya basi basi mwambie nitakuja mnyonyesha baadaye. Anakuja baadaye mama anakunyonyesha, alafu anaondoka kama ungeona raha wewe. Wallahi kuondoka mama, kukosa lile joto tu la mama, mtoto anapata athari. Kukosa joto la mama yake aliyemzaa. Ndio maana ukakuta mtoto akienda akalelewa mbali tofauti na aliyemlea mama yake. Yule mama yake awe naye tu. Ndio wakati mwingine unamkuta mtoto anadhihirisha wazi kwamba joto la mama lina faida. Anapomchukua mama yake unasikia kelele zote zinamalizika, lakini akimchukua mwingine lakini akichukua mama yake basi alhamdulillah kelele zinamalizika. Kwa nini? Kwa sababu kuna joto maalum yule mtoto anahisi. Namna hiyo lazima kuna mambo maalum anapata, kuna material yanapatikana. Huu ndio Uislamu. Leo tuko wapi? Isitoshe, baada ya kufuru watu ya utoaji mimba, wanawapeleka watu masaluni wiki nzima. Hatutaki kuadhirisha watu, lakini kama wataambua kila mmoja aingie chumbani kule, hebu funua nywele zako ndizo hizi, funua nywele zako ndizo hizi, mwingine atakuja kuonekana hapa kama bata hapa, kajitia kishungi ukija balaa. Sasa lengo tuwe waumini, ndo tunavutana vutana nafsi zetu zifikie kwenye waumini, kwenye uumini. Tuache hayo tulionayo, tuache hayo mambo tunayozungumza, tuache. Nalo ndo tatizo kubwa sana hivi sasa ambalo limetukamata, hususan utoaji wa mimba na ndoa zisizofaa na madhambi mengine yanaendelea. Ndio maana ukakuta leo sisi hata mtu akitolewa mawaidha hayashiki. Kuna wanaume kazi yao kuhudumia vimada, wakawacha wake zao wa ndoa, wanadhalilika, wanahangaika, wamekumbana na machangu doa, wamekumbana na machangu doa. Mtu anatoa gharama zote, anamkodia nyumba, na mwanamke anajitanua, anafanya dhulma, anajitanua, anajua wazi kwamba bwana yule ana mke. Basi wallahi anaitafuta mpaka simu ya mkeo, anamwambia una nini we mkodombwe, usojijua we. Ukisema wa nini, wenzio wanasema utampata lini? Je, umechukua haki yako hiyo? Dhulma hiyo, hiyo ni dhulma ambayo baadhi ya kina mama wanaifanya na kina baba wenzetu wanayafanya hayo. Wanalisha nyumba ambazo hazistahiki kulisha, na mwanamke anasema nimepata bwana si wa kawaida, na vile vile utapewa moto sio wa kawaida, na moto utakuwa kawaida. Tuko wapi? Mwenyezi Mungu tunakuomba turehemu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe baraka zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondoshe na ufisadi. Sasa nisikilizie watoto majumbani sasa wanapokuwa wajuba kwa kuungana na wazee wao kutenda madhambi. Hakuna mzee yote ambaye ana sauti ya kukemea, na akitokezea baba anaambiwa sikiliza, kaa hapa. Wakati mwingine kama baba keshatubia, wamefanya ndoa mbaya na yule mama, anaambiwa sikiliza, kaa hapa, huyu mtoto leo usione lake kubwa, ushafahamu. Ndo anapewa mawaidha. Ndo mama anayetarajiwa kumpa mawaidha bwana baada ya kuwa bwana ameghafilika. Ndo kazi yenu nyie, si kazi yenu kupika tu. Mkiona kwamba mume ameghafilika, nyinyi ni wa kumrejesha, na nyinyi wanawake ni rahisi sana kumrejesha mume katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke wewe, ili uwe muumini wa kweli, basi lazima umrejeshe mumeo anapokosea katika njia ya haki, unamrejesha vizuri. Nako ni kumrejesha, unaweza hata ukatumia mawaidha ya mdomo pamoja na kutumia na macho yako vile vile. Lakini macho yake mtu anayatizamia umbea tu, mumeo hajawahi kutizama hata siku moja kwa jicho la kheri. Kaa Umwite mume, mwambie mume wangu unavyofanya sivyo. Unajua kwa Mwenyezi Mungu anasema hivi, ukiona hakufahamu muangalie, muangaliane, mkiangaliana peleka macho huku na huku, basi ukipeleka macho huku na huku aya zinakuwa laini kama zimetiwa girisi. Tumswaleni Bwana Mtume. Lakini mtu utasikia mume wangu mimi hafahamu, mgumu kama nini? Mgumu wewe, una macho kama jeshi. Hebu mtilie ulaini kidogo, piga aya kidogo, ama izungumze aya au hadithi ya Mtume, alafu mwambie he, mume wangu hata huoni haya, hata huoni haya, ndio nishakutolea hadithi, nishakutolea aya. He? Sasa atakaa yule akiyatizama yale macho, kwa vile yeye ni mgonjwa yale macho kuliko ile aya, basi ile aya itafanya kazi kwa yale macho. Tumswalieni Bwana Mtume. Lakini leo imekuwa watu hakuna juhudi yoyote inayofanyika majumbani ili watu wa waumini wa kweli wamedharau kabisa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ataitwa bwana, anaambiwa sikiliza bwana, usijifanye kumuona nani ana mtoto wetu kwamba anayafanya hayo, mimi na wewe tuliyafanya wepi? Au nataka niseme mbele ya watoto sasa? Do bwana akiambiwa vile anakwisha kasi. Usijifanye kuwa msikitini umo sana, ushafahamu mimi ulinipata vipi? Ndo mama yenyewe ndo hivi, maelekezo yenyewe ndo anakwenda hivi. Mie ulinipata vipi? Mimi nitamwaga radhi mbele ya watoto sasa hivi. Bwana naye anapiga vikofi vikofi, utafikiri yuko bungeni. Yamekwisha, yamekwisha mke wangu, yamekwisha, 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 tumaliziane, yamekwisha, usije ukaniadhirisha sasa hivi. Haya, sema hicho unachokitaka. Hapa tena mwanamke ndo anapanda juu kama mnara Zantel. Hapa tena ndo atakizungumza kitu hapa cha ajabu na kumpachika jambo ile bwana mpaka mzigo uwe mkubwa, na rusha roho atampigisha huyo huyo, na pesa atatoa yeye mfukoni mwake. Kama hatujaweza kuyaacha haya, hatujawa waumini wa kweli. Kama hatujayapiga vita haya, hatujawa waumini wa kweli. Na hata kama atatajwa Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu sisi hazishtuki. Hata ikizungumzwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani zetu hazizidi. Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu wote kwa ujumla, kwa kweli tumo hasarani. Na kama tukifanya mchezo, ndio maana unakuta tunafunga hatupati athari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na miaka yote mtu anadiriki kwamba kufunga akapata, alhamdulillah akafunga, lakini hawezi kupata faida kwa sababu ya kosa kwamba sisi hatujawa waumini. Kuna mambo tunayapenda kuyaacha hatuwezi. Tunaichukulia dini ya mazoea, na hii dini imekuja kuondosha yale mambo watu walioyazoea, kuwapeleka katika mambo yenye kukubalika ndani ya maisha yetu ambayo yanakubalika ya duniani, makaburini na akhera milele. Leo sisi tuko wapi jamani? Basi ndani ya nyumba humo pengine ndo tunayasema hayo mambo yashaharibika. Watu watafuta madaktari, wakenda wakatoa mimba hiyo, mtoto akaambiwa bwana hapa pengine huyo bwana ndo keshapigwa mamilioni ya mapesa, na pengine ala hakuweka yeye mimba ile, kaekwa na mwingine huko kinyume na yule bwana, lakini na yeye ndo anatumbukia humo humo. Balaa kweli kweli. Basi inakuja tena pale, maana yake kwa kutokana na hali twende kwa mganga. Bwana anachukuliwa anaenda kwa mganga, asije akaghairi huyo mchumba. Na mimba zinatolewa, hata waganga wanazo dawa nyingine za kutoa mimba, si lazima daktari tu, wakunga wanayajua mambo ya kutoa mimba. Kwa hivyo inafanywa vichochoroni, lakini Mwenyezi Mungu yote anayaona hayo, yote anayajua hayo. Inatolewa mimba magari milioni 7 na furniture, ndio mtindo huo, dhulma. Ikiwa amesema mwari magari milioni 7 na furniture, na yule ulomwozesha unamwambia unataka kumwozesha, unamwambia mie nitakuozesha mtoto mwari. Sasa awe hajatimia sifa ya mwari, na yeye pengine ala kuyafanya hayo, hakumkuta katika hali ya ujari, ile pesa uliochukua ni ya dhulma.
Maana siku hizi harusi imekuwa kila pesa wakati mwingine haitoshi. Harusi kubwa pesa haitoshi, kumbe nafsi ndo haikutosheka. Lakini kumbe harusi inaweza ikafanywa hata ndogo tu, harusi ikafanywa watu ikamaliza basi. Lakini kutaka makubwa tena makuu, wamo tena wakuu wa miji katika familia tunawaita mapapasi, hivyo tutaita, si ndio lugha za sasa hivi mpate kufahamu. Yamo hayo kila wakati yana mabawa tu kama madege mijitu iko. Nakwambia hapo tungepata na rusha roho, tungepata na hiji, ingekolea hiyo. Ikolee kwani chumvi hiyo? Hebu twende tukamweke biharusi. Biharusi anawekwa wiki nzima kwenye saluni, utafikiri makopa. Wiki nzima yuko saluni, anachunwa hapa, akachunwa pale, akachunwa pale, akachunwa pale, akichunwa hapa inatafutwa landa hasa, inachunwa msasa wa balaa. Tutafikia wapi? Vipi tutakuwa waumini? Lengo ni tuwe waumini. Sasa haya ya kuzukazuka tuyaache. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Tunatakiwa lazima tuchukue tahadhari. Leo tumekuwa wachukuaji wa tahadhari barabarani, tusikate gari hiyo. Ngojea gari, gari, gari usio kakata, ukantia balaa saa hizi. Lakini kumbe yapo mengi tu ya kupigiana stopo na kuchukua tahadhari tusiyafanye. Watu wameshatoa mimba sasa, na mimba imeshatoka sasa, mtu mgonjwa wa vidonda vya tumbo anakuja tafuta uzazi, yumo ndani ya ndoa, unamshinda. Alipewa neema, alifisidi, na pengine imekwenda kuua mpaka mazalio kule yalokuweko tumboni. Vunja kila kitu, madawa ukali wake ale, toa mimba na madude toka nje. Mwanamke anakuwa hewa, hana lake jambo, anabakia swala za usiku, sijui swala za kila swala, anaambiwa kuna swala basi, muda gani ya usiku zipo, haya pyo, anaanguka kwa swala. Kuna swala zipo, saa ngapi? Saa fulani, haya, anaanguka kwa swala. Mungu anamwambia kile nilichokupa ushakitoa hapa hapa na tena, mpaka mtu anafika miaka 50 kaolewa hana mtoto. Yapo yamefanyika na wapo ambao kama hawa, halafu singizia mtu labda na madudu. Madudu uliyofanya we madogo. Kazi kutoa mimba mpaka asubuhi, watu wamo tu wanatoa mimba tu mpaka tunaokota mayavuyavu jahani ya wanawake. Mimi mwenyewe nishamuokota mtoto ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kitoto amekiokota kwenye jala taka, kinapiga hivi na tena na kitovu chake kile, nimemuona dhahiri, wala sitaki kuambiwa. Mwenyewe nakaa hivi, wale watoto wanakimbia pale jana, walikuwa wanatafuta tafuta vitu. Nimekaa dukani pale nazungumza na jamaa, nilikuwa napata mahitaji. Naona watoto wanakimbia. Nyinyi watoto mnakimbia nini? Kumbe walikuwa wanafungua mfuko, matokeo yake wamekuta mtoto mchanga yumo ndani ya mfuko, kafungwa kwenye mfuko wa ile michele inaitwa basmati na zipu. Baada ya kuona kwamba ule mfuko wale watoto wameutamani ule mfuko, sasa Mwenyezi Mungu anapotaka kuonyesha rehema zake, au mfuko, haya fungua, mnani mbona mna kitu? Wakafungua, kufungua hivi, walipoona kijitu kinatoa macho hivi, watoto mbio wanakwenda mbio, naambia nyinyi watoto mnakimbia nini? Njoo, njoo, njoo. Sasa pale mmoja naye akakiacha ule mzigo, nikaona labda ule mzigo kwa kuna kitu cha hatari au pengine kuna nini, hebu nende kwenda, nafungua na mtoto, namkuta mtoto na kitovu chake dhahiri kabisa. Nikapiga simu jamaa akaja na gari, nikamwambia tumpelekeni hospitali mbio mbio tukamwahi huyu. Sijui kamtupa saa ngapi yule mwanamke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi tukakimbizana mpaka kufika hospitalini. Kufika ile hospitalini tukinaaga dunia kitoto. Qalu inna lillahi.
Hiyo ndo hali. Sasa haya tunayozungumza si kama hayapo, yameenea. Mabalaa haya hivi sasa hivi yameenea. Zinaa ikishamiri lazima uuaji wa nafsi upo, nafsi zitakufa kwa wingi. Wayamkusu umra, zinaa inapunguza umri, na waliohusika waliotenda tendo hilo na wasiohusika vile vile umri wao utapungua kama watu watanyamaza kimya juu ya tatizo hili. Na leo watu hawaoani mpaka waziniane. Waumini gani hao? Mpaka waziniane. Tasikia sasa si jambo japo kidogo angalau nianze kuangalia. Unaangalia kwa ni mchele wa basmati huo? Ala. Haya ndio mambo hivi sasa hivi yanayofanyika. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Sasa ikiwa mtu kashachukua milioni 7 na furniture, mtoto alisema mwari. Sasa kwa kufunika kombe watu wanakwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kuchukua luku. Mkisema hivyo ishaeleweka. Maana tena huko kwa wale imekuwa hewa. Kuna mpira wa kikapu. Maneno kama hayo. Ramadhani hii na darsa hii, darsa tunaitaka na Ramadhani tunaitaka, na hii darsa inahusiana na hayo ili tuwe waumini. Ama dawa tunataka na dawa inabidi ziende hivyo hivyo. Hapa hatutohukumiwa kwamba labda mnaleta matusi. Hapa tuko kwenye jihadi. Kinamna gani tunaweza tukamfikia Mwenyezi Mungu ikawa salama? Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tumfikie salama. Basi watakwenda kuchukua hicho kiluku hicho kwa mganga wa kienyeji, na kinauzwa na wanakujua kote wanawake kinakouzwa hicho, kwa jina lingine kimeta. Wanakwenda kichukua hicho kimeta hicho, au wanakwenda kuchukua cha bandia japo cha super glue ya kienyeji. Iko super glue ya kienyeji inawekwa mtu kwa wiki tu, tena habari zimekwisha, na utajua kama sio kweli. Hapa ni bosham. Wanawake wanashirikiana kwa hili na wanaume vile vile tunasaidia kwa hili. Alafu mtu anamwambia bwana, mwari huyo. Akiuziwa nazi, mtu akiambiwa nazi hii 500, nazi hii 500 mbovu. Nazi gani? Dhulma tu kazi yao. Wewe uliomwozesha mtoto milioni 7 na si mwari, ulitegemea nini? Si bora angalau kwa kukwepa aibu mwambie akupe shilingi 20,000 tu. Haya, hataki wa mwari, mtoto wenyewe mjuba, hana sifa za milioni 7, mjuba kama nini? Ukampe mtu mtoto wako milioni 7, maana kama unamuuza, ukampe mtu mtoto wako milioni 7 na mjuba kama nini? Na unajua wazi kwamba mtoto mjuba, jeuri, fisadi, simpunguzie kidogo angalau akapate zile nyingine za ulezi. Mwambie bwana, ilikuwa milioni 7 lakini nitafanya 300,000, maana hizi zote huyu mtu namjua mwenyewe, hizi zote za usumbufu ambao utaupata wewe. Kwenye daladala ukishushwa unaita, hey, kanshusha huko. Mmetoa pesa zangu kanshusha huko. Wakati wa kupanda popote wanakupakia, wakati wa kushusha huko. Na maneno unatoa, je, wewe uliomwozesha mtoto halingani na hizo pesa? Juba, jeuri, fisadi, hukutoa mbona gharama ya ulezi? Toa gharama ya ulezi. Mtoto kashabadilika mwendo, atakwenda hawezi. Wala hakuzaliwa kibuno juu, akenda anakwenda kibuno juu hivi. Hapana tena heshima. Masuruali kwenda mbele, bwana akarekebishe mpaka asivae suruali. Jamani, waumini lazima wawe wa kweli. Lazima tuwe wa kweli. Tukiwa wa kweli tutakuwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslihu lakum a'malakum wa yaghfiru lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inavutwa takwa kinamna gani walioamini waweze kumcha Mwenyezi Mungu.
Na waseme maneno yaliokuwa mazuri, maneno ambayo ya haki. Ndio utamu hapa, yazungumzwe maneno ya haki. Unapolizungumza neno liwe haki. Ukiwa muumini lazima uwe na maneno ya haki, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atatengeneza vitendo vyetu vyote tutakapovifanya kama tumekosea na kutupa ujira zaidi. Wayaghfiru lakum dhunubakum, na vile vile Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu. Tukiwa kama tuko kwenye kumi la pili la maghfira, lazima tuwe wa kweli. Kama mwanzo tumekosea na tunataka uumini ulivyo, lazima muumini awe mkweli na awe anazungumza haki. Na sisi wanaume lazima tuwe tunawaongoza wanawake, maana kuna wanaume mpaka sasa hivi wao ndo wanahitaji kuongozwa na wake zao. Anachojua yeye kukaa maskani kila wakati kushangirikia Manchester, Liverpool. Kwake hakupikwi nyama mpaka Manchester ishinde. Ndio siku hiyo nimefurahi kweli kweli leo mke wangu, leo tutapika nyama. Ukiulizwa kitu gani? Timu yangu ya mpira imeshinda. Basi anaweza kuja baba yake na mama yake, mtu asemi kwamba apike pilau au apike chakula kizuri, au anaweza kuja mkwewe alompa tunza ya huyo mke. Basi wallahi ndo siku atakayoporomosha hogo chungu na kujibana akasema sina kitu. Kuna watu tunapata taarifa zao wanawake lakini wabakhili. Maana wale watu wanandoa wanaume wanao wake zao, lakini wabakhili. Na ikija mgeni wa mwanamke, basi wallahi anaambiwa mwanamke yule kwamba huyu mgeni ni wa kwako, mimi simtambui, shilingi yangu mie 2500 kila siku mpaka atakapokuja mgeni anayenihusu mie. Wako mafisadi kama hao. Tunawaambia hiyo ni sio haki na hiyo ni dhulma. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, lazima tuwe tayari kuilinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi tutailinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hatuwezi kuilinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hatujawa waumini wakereketwa wenye fikra ya kufikiria kinamna gani tutaupata ucha Mungu, pamoja na vyeo vingine ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka. Vyeo viko vingi. Kuna mambo tunaambiwa yakitoka hayarudi, lazima tuwe na tahadhari. Muda ukitoka haurudi tena, roho ikitoka haitorudi tena. Mtoto anapotoka katika tumbo la mama hatorudi tena, na maneno yanapotoka hayarejei tena. Kwa hivyo hivi vitu ni lazima vinahitaji tahadhari, tunahitaji lazima iwepo tahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kudusi Jalla wa Ala anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, dinuka dinuka, dini yako dini yako. Kuna mambo tunatakiwa tuzingatie. La kwanza ni hilo, dini yako dini yako. Wa amaluka amaluka, na vitendo vyako vitendo vyako. Wa lahamuka lahamuka, na nyama yako nyama yako. Wa damuka damuka, na damu yako damu yako. Hiyo mambo mangapi hapo? Unayakuta mambo manne. Kwanza dini, vitendo, nyama, damu. Utakuta basi damu anazungumza Mungu damu yako, Mungu anazungumza nyama yako. Hili la dini ndio unaona kwamba hili lina umuhimu sana, maana kazungumza jambo la dini, lakini kumbe dini inaweza ikaharibika kwa haya matatu, kwa nyama yake mtu na vitendo vyake pamoja na damu yake. Ama dini ikitengenea na hivi vitakuwa salama, na hivi vikiwa salama na dini itatengenea. Infasada dinuka, kama itafisidika dini yako, faqad fasada amaluka, kwa hakika na matendo yako yameharibika. Walahamuka, na nyama yako, wadamuka, na damu yako ishaharibika. Kwa hivyo lazima tuwe walinzi wazuri wa dini yetu. Vipi tunailinda dini yetu?
Ikiwa kama itaharibika dini, basi kwa hakika, kwa hakika fasada amaluka, tayari amali yako imefisidika. Hakuna kitu kama dini imeharibika. Mtu atakuwa anafanya dini kimazoea, lakini midamu dini imeharibika na Mwenyezi Mungu vitendo havitaki tena. Akatia na jambo jengine unaona kama haliingiliki, wala hamuka na nyama, na nyama nayo inaharibika. Hebu tuangalie nyama inaharibika kinamna gani? Nyama hii inaharibika kwa sababu umeme umezimwa, uliitia kwenye freezer hata ikaharibika? Hapana, inakuwa inaharibika nyama. Na kuna nyama kama itaharibika, basi wallahi mwanadamu ameharibikiwa na hana dini tena, amekuwa kama mazoea tu. Ndio inapofikia muda mtu anaambiwa ameshakuwa kama mnyama, na huyo mnyama pia ana afadhali, yuko katika daraja ya juu kuliko mwanadamu. Infasada dinuka, kama itaharibika dini yako, faqad fasada amaluka, kwa hakika zitaharibika vitendo vyako vyote unavyofanya midamu dini haipo. Watu hawakusimamisha vizuri dini yao, hawakuweza kuilinda dini na kuitetea dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia sisi huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi. Kwa hivyo ujielewe wewe ni nani. Ndege anajijua kama yeye ni ndege bwana. Samaki anajijua kama yeye ni samaki. Tumesikia samaki akaja huku juu akapiga watu. Jamani, limetokeza samaki liko huko linawatia watu virungu huko. Ama limetokeza samaki linakula watoto, lishapanda juu huku linakula watoto. Samaki huyo atakuwa wa kawaida? Anajielewa kwamba yeye ni samaki, lakini mwanadamu atavifanya vitu mpaka mnyama aulize. Hususan tunawaona mpaka wachunga ng'ombe pamoja na punda wanapakiwa mizigo wale, alafu mtu unamsikia anamtukana mshenzi mmoja we, anampiga na huko ana madonda punda, mpaka punda anaona hebu nigome, kama sijagoma huyu itakuwa hapana salama. Unamkuta punda kwao Mwembe Makumbi, unakwenda kumkuta yuko wapi? Yuko mitaa ya mjini Shangani, amejibana na ukuta hivi kwa uchungu na mwanadamu alivyokuwa mbaya. We mpaka leo unakaa na jitu fisadi linaharibu dini ya Mungu, umenyamaza kimya, anakushinda punda anakimbia. Nitafanya nini na waume hakuna kibao? Pa! Nitafanya nini na waume hakuna buti? Tu! Nitafanya nini na waume hakuna kichwa? Pa! Nitafanya nini na waume hakuna meno? Angeolewa na shekhe hapo ungesikia kazi yake aya tu, hadithi tu, nitayaweza wapi mimi? Hebu we. Lakini kaolewa na jitu tapeli, vuta unga, levi, linaendesha gari lishalewa, na mtu kwa jicho macho mekundu, jamaa lishalewa. Ndio mnamopatikana humo. Mtafanya nini? Mume hakuna. Mume hakuongozi kwenye dini, hakufanyi chochote, wala huchukui hatua yote. Mahakamani kuna jaa Kariakoo kwenye mahakama za kadhi kuna jaa, kila mmoja anataka aachwe, na ukitizama sababu hakuna, mradi aachwe tu. Nataka ntanue. Utanue wapi? Utatanua mpaka lini? Na mimi nione raha ya maisha. Bughudha. Mume ukikaa hadithi, mume ukikaa aya, ina maana wewe unabughudhika kwa hadithi na aya. Na waume wale ambao makatili, kazi yao kukaa na wanawake. Mwanamke anaweza kuwa mzuri, anakwenda darsa, anavaa hijabu, mashaallah, kaishamkubali Allah, ameacha mambo ya ufisadi. Mwanamume unasikia, naona mshakuwa mna shehe humu siku hizi. Ada. Mna shehe, mara hujidai takbir, maana anakufanyia shinde takbir. Kakuona umevaa hijabu mwenyewe, mume wangu nataka kwenda darasani, basi hujidai takbir, maana ndio anafanya istizai na sigireti iko mdomoni, takbir. Wa bishehe we. Mwaka huu jamani, Humu ndani naona tutajenga msikiti huu.
Mume wangu, hebu nipe ruhusa niende huko darasani. Nakwambia mwaka huu kaa kwanza, ngojea kidogo, hebu ngojea kidogo. Takbir, anakufanyia shinde tena wewe, Allahu akbar tena, yeye naye anazidi takbir, Allahu akbar, anakufanya kama mgonjwa, takbir, Allahu akbar. Nakwambia safari hii, kumbe yeye amebarikiwa, amepata mwanamke, anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ameshamkubali Allah, mwanamke analia kwa kumuona mtoto ambaye amefanya naye tendo, mtu huyo nje ya ndoa. Anamuona mwanawe, akimuona mwanawe anamwita Juma, wewe njoo Juma, mie mama njoo. Akikaa akimuona Juma na ameteleza mwanamke yule na amesharudi kwa Mungu, mama yule machozi anataka kumtoka. Juma mwanangu, nilitaka kukutuma hapo dukani Juma. Huku mama machozi anataka kumtoka, anafikiria kinamna gani itakuwa hukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Juma yule kuja nje ya ndoa. Lakini sio wale ambao wanasema Juma, sikukuu hiyo inakuja, nenda kwa baba yako, wala si baba yake, kachukue pesa, mwambie akupe na hizo pesa. Halafu mwambie namsalimia sana, anipigie simu. Akipigiwa simu, wangu wa zamani, unasemaje? Unaniua mie. Utakufa kweli? Ni masuala ambayo yanahitaji mazingatio. Kuna wengine anafika bana muda kapata watoto nje ya ndoa, anaambia hao watoto mbona anaongezeka? Mimi ndo nashukuru amepata wenziwe huyo. Hayupo kamwe mtu. Kajisahau kabisa. Wanawake wangapi wazuri walikubali uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa mbona wamevuliwa hijabu zao, mbona wanakwenda uchi, mbona sasa wako hasarani, mbona wanalia? Walikuwa wakisimama qiyamul laili, swala za usiku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utambuzi wa kumjua muumini wa kweli, kisimamo cha usiku. Mwanamke anaacha godoro yake, anapewa idhini na mume wake, anaswali swala za usiku. Mwanamume jahili hataki chochote, amekubali aswali swala za usiku, lakini amfanyia vitimbwi mpaka mwanamke anavua hijabu. Wangapi wameshavuliwa hijabu? Na wanawake mnakuwa wepesi wepesi kutolewa kwenye imani. Ukilipata bwana eti lina mapesa kidogo, ndio kishakuwa sababu wewe kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ewe mwanamke, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu mkamwacha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ambao mlioamini nyie, msije mkafanya hivyo. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasiruna, na yoyote atakaye kuja kufanya hivyo, hao ni katika miongoni walokula hasara. Sasa watu wanashughulika na mali na watoto. Wala hamuka la hamuka, turejee kule Mungu anaposema na nyama yako nyama yako. Mwanadamu ana nyama ipi? Mwanadamu ana nyama hatari sana, ikiwemo kiwiliwili chake.